Hello guys, mambo vipi? Naitwa Soba Sanjiliwa, karibu tena na hii ni JIRIWAS TV. So katika video ya leo tunakwenda kuangalizia kwa nini namba za WhatsApp mara nyingi zinablokiwa kwa sasa. Hii changamoto nakutana nao watu wengi, nimeona ni contact kuniuliza bro, tuweza tukafix vipi? Kwa sababu WhatsApp yangu imekuwa banned. So ukitaka kujua jinsi ya kufix banned WhatsApp, kama hapa unavyoweza kuona hii namba hapa imekuwa banned kwenye WhatsApp, so haiwezi kutumia WhatsApp kwa kawaida, lakini tutakwenda kuangalia ni sababu gani ambazo zinasababisha namba nyingi kuwa banned sasa hivi katika WhatsApp. So ni rahisi, ungana nami katika video hii mwanzo mpaka mwisho, lakini pia usisahau kusubscribe hapo chini. Kama utapata na changamoto hiyo ndio unashindwa kuweza kufix, tafadhali ni commentie namba yako hapo chini ama nitumie ujumbe kwenye mitandao ya kijamii kama Instagram pamoja na Facebook, nitakuja live kuweza kukusaidia. Kwanza sasa hivi sababu kubwa inayosababisha WhatsApp zinakuwa banned sasa hivi ni GB WhatsApp. Kwa wale wote mnaotumia GB WhatsApp, FM WhatsApp ama Delta ama Yo WhatsApp, zote WhatsApp ambazo ni tofauti na WhatsApp ya kawaida, umedownload kutoka Chrome, umedownload kutoka Opera Mini na source mbalimbali za internet ulizodownloadia, ni kwamba si salama katika matumizi. So WhatsApp wamekuja na mfumo wa kuweza kublock WhatsApp numbers zote ambazo zinakuwa zinatumia WhatsApp kinyume na maelekezo walioyatoa wao wenye kampuni ya WhatsApp kwamba WhatsApp zote lazima ziwe connected kupitia programu yao wao WhatsApp wenyewe. So kama sasa hivi unatumia GB WhatsApp lakini namba yako haijafungiwa, tafadhali na kushauri tu ni vizuri kuweza kusign out kwenye WhatsApp na kudownload WhatsApp ya kawaida. So usitumie GB WhatsApp mala usitumie FM WhatsApp ama ile Delta WhatsApp, kwa sababu hizi WhatsApp zipo kinyume na taratibu za WhatsApp, kwa sababu miongoni mwa sheria ambazo WhatsApp wameziweka hawaruhusu baadhi ya vitu ambavyo vinaweza zikawa ni privacy na vitu vingine. Lakini pia kitu ambacho kinahatarisha muda mwingine kwenye WhatsApp hizo ni kwamba hazitambuliki zaidi, zingine zina virus, nyingine pia zinasababisha taarifa zako kuweza kuuzwa. Hivyo baadaye itaonekana kwamba uuzwaji wa taarifa za watu binafsi kwenda kwa mtu mmoja kwenda mtu mwingine ni jukumu la WhatsApp kuuza hizo taarifa, kitu ambacho sicho. Ukute umedownload WhatsApp yako GB WhatsApp ama umedownload WhatsApp ya Delta uka sign in, lakini ukapata huduma baadaye WhatsApp yako ikatekwa ama ikahakiwa na mtu akaweza kuitumia kwa sababu hizo, kwa sababu source ulio download labda amekuwekea ili uweze kusign in, lakini taarifa zako zitachukuliwa na watu wengine. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini kwa kuendelea sasa, kama GB WhatsApp imekuwa banned hivyo, sababu nyingine ama inakufanya namba iwe banned, sababu nyingine ambazo WhatsApp wameziangalia ni kwamba wameweka sheria, kanuni na taratibu ambazo ni lazima zifuatwe na watumiaji wote wa WhatsApp. Lakini tukija tukiangalia kwa baadhi ya WhatsApp kama GB WhatsApp ama Delta WhatsApp ama FM WhatsApp zina changamoto mbalimbali ambazo kwa WhatsApp wameenda kinyume nazo. WhatsApp ya kawaida wewe unatumia WhatsApp sasa hivi, ukiingia pale ndani WhatsApp wamekupa option ya kuweza kuangalia status za watu, lakini zile status za watu unazokuwa unaziangalia ni kwamba unaangalia ndani ya masaa 24 tu. Yaani kwa mfano sasa hivi umeweka status, mtu akiangalia itadumu kwa masaa 24 tu. Hiyo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, haikuruhusu kuweza kudownload video ama picha ya mtu aliyeposti kwenye status, haikuruhusu. Lakini pia jambo la tatu, katika masuala ya views, sasa hivi unaweza ukaingia kwenye WhatsApp ukakuta mtu amejisajili pale na ameweka status yake. Kuna sehemu unaenda una switch ama una feature WhatsApp kwamba mtu umeangalia status ya mtu, lakini mule kwenye viewers hakuoni kama umeangalia ile status yake, unafichwa. Lakini WhatsApp ya kawaida imeruhusu mtu aone ni nani kaangalia status zake. Lakini GB WhatsApp wamekuondolea hicho kitu, ni kwamba hauwezi kuona ni nani ameangalia kama mtu anatumia huduma hiyo kutoka kwenye GB WhatsApp. Lakini pia kitu kingine ni kwamba unaweza kuweka always online. WhatsApp amekusaidia kwamba ukiwa online itawataarifu wale watumiaji wako ama wafuasi wako kwamba fulani sasa hivi yuko online, kutokana akiingia pale akiangalia last seen yako. Lakini kule WhatsApp zile GB WhatsApp ama Delta WhatsApp ama FM WhatsApp inaelekeza unaweza kuseti kwamba nionekane kila muda nipo online, kumbe hauko online zaidi ya wiki. Umeona, eh? Unaweza ukaficha blue tick na vitu vingine. So vitu hivi ambavyo WhatsApp hawajaviruhusu, hizi baadhi ya WhatsApp ambazo zipo kinyume na WhatsApp wameweza kuruhusu hizo vitu ziweze kuwepo. So kupitia sababu hizo, WhatsApp sasa hivi wameamua kulock So hiyo ndo sababu kubwa ya WhatsApp nyingi kuweza kufungiwa sasa hivi, lakini nje na hicho ni kuweza kufanya baadhi ya taarifa mbalimbali ambazo kuingilia mifumo ya WhatsApp ambao hawajaruhusu kuweza kutumia. So na kushauri pindi unapokuwa unatumia hizo WhatsApp, unaweza ukapitia pale chini kwenye sehemu inakwambia Terms of Services, gusa sehemu pale ya read more, unaweza kusoma ile page yao kuangalia ni vitu gani ambavyo WhatsApp hawaruhusu katika platform yao ili kuweza kujinasua navyo usije ukakuwa banned kwenye WhatsApp yako. So mimi ni Sobo Hassan Jiriwa, tafadhali make sure kwamba una subscribe hapo, lakini pia unabonyeza alama ya kengele ili kuweza kupata video nyingine zaidi pindi tunapokuwa tumeweka video hapa JIRIWAS TV. Langu jina Sobo Hassan Jiriwa, Facebook, Twitter na Instagram cheki kama JIRIWAS TV.